Karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji na mwanafamilia wa Trust and Obey Media. Asante sana kwa sababu umekuwa mwaminifu na kuungana nasi katika programu ya maombi ya siku 40. Ninaamini ya kwamba unaendelea kubarikiwa kama mimi ninavyobarikiwa katika mafundisho haya. Asante kwa sababu tutakutana nawe tena katika fundisho hili nzuri linalozungumzia mtazamo kama mtazamo wa Yesu. Upime kujiuliza swali, namna gani umewatazama watu unapowaona na ni hisia gani inayokufikia moyoni wakati unamuona mtu fulani. Hapa tunaenda kutazama kama vile Yesu anavyotazama. Chukua picha na ujiulize, wakati Yesu alipokuwa akikubali kuwahudumia watu, ni sababu alikuwa akisikia na akitoa muda kwa kusikiliza yale wanayoyapitia. Jameni, ikiwa kuna jambo ambalo watu wanalihitaji katika maisha ni kuweza kuwasikiliza. Kuna wengi wanapitia changamoto, watu wengi katika dunia wanapitia changamoto mbalimbali, na baadhi ya changamoto hizi zinawatia katika heka heka, lakini jambo ambalo tunaenda kujifunza ni kutazama kama Yesu anavyotazama. Fundisho la leo linaanzia katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 9, kwa shairi lake ni la 36. Mathayo sura yake ni ya 9 36. Tunatazama kama vile Yesu anavyotazama. Inasema ya kwamba wakati Yesu alipoona makutano, akapatwa na huzuni na akawasikilia huruma. Na kwa sababu alipowaona ni kwa sababu aliwaona wanapoonesha sura ya kuchoka na wanapitia vipindi vigumu kama kondoo isiyo na mchungaji. Huo ndio mtazamo wa Yesu. Yesu hakuona watu kufuatana na kabila, hakuona malengo yao kukuja karibu naye, lakini akaona changamoto wanayoipitia. Yeye alipowatazama akawasikilia huruma. Na jiulize katika maisha yako, umekomaa na watu, umeishi masomoni na watu, umetembea na watu katika basi, wale wote wanaokuzunguka, wale ambao unaishi pamoja nao, wale ambao umekomaa pamoja nao, unawatazama namna gani? Tuelewe ya kwamba unapomuona mtu, watu wengi wanaishi katika dunia wanapopitia giza za mahusiano, wanapopitia giza familia, giza za kiroho, na wengi wanashindwa kuzungumzia wanayoyapitia, lakini wanataka wakutane na watu ambao wataweza hata kuwatolea muda ya kuwasikiliza. Kumbuka ya kwamba Yesu ndiye kielelezo chetu na lazima tujifunze kutazama kama mtazamo wake. Wakati Yesu alipoona makutano, jambo la kwanza hakutanguliza ukabila. Hakuona wale watu wanatoka katika kabila gani. Jambo la kwanza hakuona ni watu wa dini gani. Jambo lingine hakuona majina yao, hakuona wana mahusiano na namna gani, hakuona vitu ambavyo vinatugawanya. Hakuona watu wasio wa familia yake. Yeye aliona watu wanaohitaji kusikilizwa. Na Yesu alipowatazama akawatolea muda na akawahudumia. Jameni, tumewekwa duniani kama vile tulivyojifunza fundisho lililopita linalosema kuishi katika umoja. Tumewekwa duniani katika malengo ya kuweza kusaidiana katika mafikara wakati tunapopitia changamoto mbali mbali. Fundisho la leo ni fundisho ambalo linatufundisha kuishi pamoja na wale wanaotupitia. Unapoingia katika mji fulani, unapowatazama, unaona utajiri wao ama unaona shida wanayoipitia. Unapoingia katika kartie fulani, unapoishi pamoja na majirani yako, ni vitu gani ambavyo unavitazama katika maisha yao? Fundisho la leo linatufundisha kutazama kama mtazamo wa Yesu. Tukiweza kutazama na kutoa muda wetu kwa ajili ya wale wanaotuzunguka, tutakuwa tukitekeleza malengo ya Yesu katika dunia hii. Mnajua, Ikiwa kuna matatizo katika dunia, ikiwa kuna wengi wamejinyonga, ikiwa wengine wamejidharau, ikiwa kuna watu ambao wanaona kwamba hawafai, ni sababu wamekosa wale wanaoweza kuwatazama na kutambua wanachokipitia. Jameni, wakati mtu anapoona watu wamemkujia na kumpongeza na kuendelea kumusaidia katika mawazo, anajisikia mtu wa faida. Yesu alijua ya kwamba kwa kweli namna ya watu kuishi, namna wanavyoonekana kwa nje, sio uhalisia wao wa kuishi, lakini wanapitia changamoto mbalimbali. Na sisi tunapotazama watu, usimhukumu kufuatana na mtazamo wa nje ulioutazama, lakini umhukumu kufuatana na yale ambayo pengine anayapitia. Utakapoona yale ambayo anayapitia, utaelewa ya kwamba alikuwa anahitaji mtazamo wako, na alikuwa anahitaji masemi yako, na alikuwa anahitaji muda wako wa kumsikiliza. Ikiwa tutaweza kutekeleza yale, Mungu atatusaidia na atatubariki. Tunapoendelea katika program ya One Voice 27 na tunapoendelea kumuomba Mungu ili atusaidie, tuombe Mungu atupatie mtazamo wa Yesu Kristo, ili tunapowatazama wengine ambao wanaishi huko na kule tuweze kuwafikia. Kuna watu wengi kwenye mitandao ya kijamii ambao wamechagua kufuatilia mambo kwenye TikTok sababu kunapitika michezo inayowapatia raha. Pengine wanapitia huzuni wa maisha. Sasa anaona ya kwamba anapofika kwenye TikTok, anapoingia kwenye YouTube, anapoingia kwenye Instagram, anakutana na masuperstar ambao wanaweza hata kumpatia uwepo bora katika moyo, sababu wanamsaidia kihisia. Wale wote Bwana Mungu anawataka. Na kama una muda, usiwadharau watu kusema wao wameingia katika mambo ya dunia. Waendee na uwatazame na uwasikilize katika matatizo wanayoyapitia. Mungu akusaidie ili uweze kutekeleza maneno haya na uweze kuwa na mtazamo kama mtazamo wa Yesu Kristo. Yesu alipowaona akasikia huruma, akawahurumia na akatafuta namna ya kujibia kwa mahitaji yao. Hauwezi ukajibia mahitaji ya yule ambaye haumuelewe. Msogelee, umsikilize, na pia utaweza kuelewa yale ambayo anayapitia. Mungu akubariki, kwa sababu hata na wewe pengine unapitia changamoto. Ninakuarifu kwamba Mungu anaona na anajua hali unayoyapitia. Awe pamoja nawe na akuongoze katika jina la Yesu. Amina.